Live.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, kama ninavyokuambia Jumapili show ni moja tu, na bado tunaendelea katika shangwe za Kristo mfufuka, shangwe za Pasaka. Kama ilivyo kawaida, nimekuambia sasa hivi nitakuwa natoka, yani nachomoka na wafuata wanakwaya mahali ambapo wapo. Na leo nimebahatika na nina furaha tele kuwa katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, lakini ni furaha tele kuwa na kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, si ndio jamani eh? Kristo amefufuka jamani, hizo ndio shangwe za Buza hizo. Ah, ni Buza la kujua. Mimi naomba nisikie shangwe za Buza. Kristo amefufuka. Na mtazamaji, ni kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, na kama nilivyokujuza kwaya ni ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Tunaendelea na shangwe za Pasaka na hii ni Sauti Live. Kama ndio kwanza unaungana nasi na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa tuweze kusali mara mbili. Kama ninavyokuambia, muziki ni hisia, muziki ni sehemu ya kutunza historia, lakini muziki mtakatifu ni sehemu ya kuunganisha binadamu na Mungu wetu. Karibu sana mtazamaji, tuweze kusali mara mbili na kwaya hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Bado tuko na shangwe za Pasaka. Langu jina ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary Yuda ni mmoja tu, ogopa matapeli. Tunakwenda kusikia sauti nzuri kutoka kwa kwaya hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, parokia ya Buza, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Karibu sana.
Kaburini hayumo tena, amefufuka. Tufurahi sote, Bwana amefufuka. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Tumshangilie Mwokozi wetu Yesu Kristo mfufuka kweli, leo amefufuka. Kaburi liko wazi kweli, Bwana hayumo tena. Kaburini hayumo tena, amefufuka. Tufurahi sote, Bwana amefufuka. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Asubuhi mapema ametoka, Yesu Kristo mzima, uzima ametupatia. Kaburi liko wazi kweli, Bwana hayumo tena. Kaburini hayumo tena, amefufuka. Tufurahi sote, Bwana amefufuka. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha.
Nyimbo nikiwa mbali, nikajiuliza kuna nini, kumbe ni Bwana.
Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Nimesikia shangwe vigelegele, nikajiuliza kuna nini, kumbe ni Bwana. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti.
Nikajiuliza kuna nini, kumbe ni Bwana.
Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Nimesikia nderemo na vifijo, nikajiuliza kuna nini, kumbe ni Bwana. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Haleluya, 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 haleluya. Bwana amefufuka, kweli kweli, haleluya, ameshinda mauti, kweli amefufuka, haleluya. Bwana amefufuka, kweli kweli, haleluya, ameshinda mauti, kweli amefufuka, haleluya.
Kweli amefufuka, haleluya.
Utukufu na ukuu una yeye hata milele, hata milele, haleluya.
Hata milele, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Bwana amefufuka, kweli kweli, haleluya, ameshinda mauti, kweli amefufuka, haleluya. Bwana amefufuka, kweli kweli, haleluya, ameyashinda mauti, kweli amefufuka, haleluya.
Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, na tuile karamu ye, na tuimbe haleluya.
Ivunja, Bwana Yesu yu mzima. Tumekombolewa utumwani mwa dhambi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Ameyashinda mauti kweli, amefufuka, haleluya. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Ameyashinda mauti kweli, amefufuka, haleluya. Njoni tushangilie, Mkombozi kafufuka. Njoni tuimbe haleluya, Bwana kafufuka. Njoni tuimbe wote kwa furaha, Mkombozi wetu kafufuka. Leo kafufuka. Njoni tuimbe Yesu kafufuka, shangwe Bwana kafufuka. Mkombozi wetu amefufuka kweli, haleluya. Njoni tushangilie, Mkombozi kafufuka. Njoni tuimbe haleluya, Bwana kafufuka. Njoni tuimbe wote kwa furaha, wetu kafufuka. Leo kafufuka. Njoni tuimbe Yesu kafufuka, shangwe Bwana kafufuka. Mkombozi wetu amefufuka kweli, haleluya.
Tumwimbie Bwana jamani, katika roho na kweli. Kristo amefufuka. Haleluya. Kristo amefufuka. Haleluya. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Jipigeni makofi mengi wana. Naam, unatazama Sauti Live mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, na sauti nzuri ambazo unazisikia ni kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kutoka parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Buza, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Bado tupo katika shangwe za Pasaka, tunaendelea kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana tunaamini kwa njia ya mti dhambi ilikuja duniani. Unakumbuka wapi? Pale Adamu na Eva walipokula tunda la mti wa kati. Lakini akaja Yesu, amekuja kutukomboa kupitia njia ya mti, mti wa msalaba. Kwa mataifa ni ujinga, kwa walimwengu ni upuuzi, lakini kwetu sisi msalaba ni nguvu ya Mungu, si ndio jamani eh? Shangwe za Pasaka. Na mtazamaji, mimi sitaki nikuchoshe sana, sina sababu ya kuongea sana, ni kufurahi na kufanya shangwe juu ya Yesu mfufuka jamani, si ndio eh? Msalaba ndio alama yetu ya ushindi, japo kwa wengine ni ujinga, wengine ni upuuzi, kwetu sisi tunasema ni nguvu ya Mungu. Basi tupate kufahamu walau kwa ufupi kuhusiana na kwaya hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Tumwimbie Bwana jamani, katika roho na kweli. Nimesahau kuambia mmenoga. Hebu jipigeni makofi. Haya, mimi nataka kuzungumza kidogo walau hata na mwenyekiti kama katibu au yoyote yule kwa niaba ya kwaya. Makofi kwake jamani. Karibu kwenye kisemeo.
Asante.
Sogea hivi mpendo, tutazame huko. Hapa mpenzi. Sogea karibu na mimi, usiniogope. Eti jamani, kwani ananiogopa? Aniogopi eh? Yuko single? We, na mimi niko single. Nyinyi tabia yenu. Tumwimbie Bwana. Sogea kidogo mbele katika roho na kweli, tukufahamu majina yako.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana. Kwa jina ninaitwa Hulban Omari Mtepeka.
Tena.
Hulban Omari Mtepeka.
Majina hayo.
Ndiyo.
Taito yako katika kwaya hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni?
Mimi ni mwenyekiti wa kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni BMM Buza.
We. Ehe. We, mwenyekiti tunaye hatuna?
Ndiyo.
Tunaye hatuna? Haya mwenyekiti, walau kwa ufupi tu ifahamu kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Buza ilivyoanza mpaka leo hii, imetoka wapi na kwenda wapi, nini mnafanya? Karibu.
Asante sana. Kwaya yetu ya Bikira Maria ni kwaya ya muda mrefu sana, ina takribani ya miaka 40 na kitu.
We.
Kwao ni kwaya kongwe katika kanisa hili la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Buza.
Mtoto Yesu. Okay.
Kwa hiyo katika hicho kipindi chote kama kwaya tumepitia katika awamu tofauti tofauti za uongozi, lakini pia tumefanya mambo makubwa katika vipindi vyote na mambo makubwa sana katika parokia hii.
Zaongozi. We, mambo makubwa hayo. Nataka kuyafahamu hayo mambo makubwa.
Kwa kifupi tumefanya mambo makubwa, tumeweza kurekodi nyimbo mbalimbali, lakini ambazo zinazojulikana sana kwa sababu nilivyokuambia kwamba kwaya ina miaka mingi, na hicho kipindi cha zamani tulikuwa hatuna maendeleo ya kiteknolojia ya kwa kwaya imewahi kurekodi, lakini nyimbo hazikuweza kutupiwa kule YouTube.
Okay. Yes. Okay.
Lakini kwa sasa kwaya yetu tumeweza kurekodi, tuna album yetu inaitwa Maisha ya Mwanadamu na ipo YouTube.
Maisha wanadamu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukiandika YouTube neno BMM Buza utaweza kuona baadhi ya nyimbo zetu.
Yes. Okay.
Ndio.
Kuna BMM Yombo Vituka na kuna BMM Buza jamani, si ndio eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiandika BMM Buza utapata kutazama kazi zao vizuri. Na vipi, mnapatikana kwenye YouTube tu ama kwenye social media nyingine?
Tunapatikana YouTube, lakini pia tunapatikana kwenye Instagram.
Kwa jina hilo hilo BMM Buza.
Kwa BMM Buza unatupata.
Okay. Okay. Nini mnajivunia zaidi kwa miaka 40 ya kwaya?
Ndio. Tunachojivunia kikubwa kama kwaya, tuko hapa kwa ajili ya kuinjilisha, maana yake kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo.
Uimbaji.
Kwa hiyo kitu ambacho tunachojivunia kwamba kama kwaya tumeweza kufanikisha lengo hilo la kiuimbaji, tunainjilisha vyema na tunawafanya hata waamini wa parokia hii waweze kuguswa na nyimbo tunazoziimba, tunaimba vizuri na kuweza kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hilo lengo kuu la kwaya tunajivunia kwa maendeleo hayo.
Jamani, msaidie mwenyekiti jamani.
Lakini jambo lingine tunalojivunia, okay.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Mnaimba kweli katika roho na kweli au tunaimba tu kwa sababu leo ni Dominika, wimbo wa kwanza ni huu, wimbo wa sadaka ni huu, wimbo wa hivyo yani?
Tunamwimbia Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Tunachoimba tunakitafakari na tunakiishi.
We.
Kama binadamu tuna udhaifu wetu, lakini tunachoimba ndicho tunachokiamini katika maisha yetu.
Okay.
Ndio.
Sawa mwenyekiti. Tunaimba, tunafanya kazi ya uinjilishaji ambayo tunaamini malipo yake ni mbinguni, si ndio jamani?
Ndio. Ndio, ndio.
Hakuna malipo, lakini tukatae tukubali, binadamu ni mwili na roho.
Ndio.
Mwanakwaya mmoja mmoja anasaidika vipi pale anapopata na changamoto kama kwaya? Sio changamoto tu, hata katika furaha, kwaya kama kwaya inamsaidia vipi?
Ndio.
Na katika hiyo albamu ambayo mmeitoa, bila shaka iko sokoni, mwanakwaya mmoja mmoja anafaidika vipi?
Ndio. Kama mwanakwaya mmoja mmoja tunaishi kama familia, kwamba kuna matukio ya, tuna mambo ya kiroho na kimwili kama nilivyokushaeleza. Kwa kama familia, mwenzetu anapopaswa na jambo, anapoguswa au anapopatwa na jambo la msingi katika maisha yake, labda la furaha kama kufunga ndoa, kwaya kama kwaya.
Afu mwenyekiti unawaza ndoa tu, jambo la furaha ni ndoa tu.
Aya, nimesema kama. Kwa hiyo tuna mambo kama ndoa, kama mwanakwaya mwenzetu anafunga ndoa au amebatiza mtoto, hivyo vitu vyote.
Ama amebatiza mtoto, ama amepokea komunio ya kwanza kipaimara.
Kwa kama unavyojua sasa hivi kutoa huduma kanisani kwa hizi kwaya kuna malipo, lakini kwa mwanakwaya wetu tunamfanyia free, tunamwimbia bure.
Okay. Yeah. Okay. Na mimi nikija kwa mfano, sio mwanakwaya wenu, lakini mimi si mwenzenu jamani, si ndio eh?
So mwanakwaya wetu.
Tunainjilisha wote, si ndio? Mimi nishakuwa mwenzenu, si ndio?
Ndio.
Au hamnitaki? Kwa mfano mimi sasa ndio nimekuja, Hata kama sijajiunga, yani sikuwa ni mpaka nijiunge moja kwa moja ndugu yangu.
Umejiunga nasi. Kama Okay.
Hapa kwenyewe nishajiunga.
Kama umekuja sio mwanafamilia mwenzetu, sasa tutakusikiliza.
We.
Labda unasema nataka nifunge ndoa takatifu, lakini sina kitu cha kuweza kuwapa kama wanakwaya.
Ah, okay.
Kwa hiyo uongozi unaweza ukatafakari hilo na tukakuimbia bure kabisa, kwa sababu tupo katika mambo ya kiroho na tumeshafanya hivyo ndoa zaidi ya moja.
We.
Mtu anakuja anasema jamani, sina kitu chochote, lakini ninataka nifanye jambo takatifu la Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay. Na huwa mnafanya kiasi gani kwa ndoa moja?
Tunafanya hivyo. Kwa ndoa moja tunafanya shilingi 50,000.
Gharama yake 50,000.
Yes.
Ah, kumbe sio hela nyingi jamani eh?
Ndio.
Haya, mtazamaji unatazama Sauti Live na ni kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kutoka parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Buza, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Bado tunaendelea na shangwe za Pasaka na niko na mwenyekiti hapa tukiendelea kujuzana ama akitujuza kuhusiana na machache ambayo yanaihusu kwaya hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Kwaya yenu ina wanakwaya wangapi?
Kwaya yetu ina takriban ya wanakwaya 55.
We, lakini leo hawajafika 55 hapa.
Leo kuna kikao kule Kigangoni, kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi ambao wapo kwenye viongozi kwenye jumuiya, kwa hiyo kuna kikao kinaendelea huko.
Okay.
Kwa hiyo kama unavyoona idadi nyingine wapo kule bado hawajaweza kurejea hapa.
Okay.
Yes.
Hongereni sana.
Asante sana.
Nini changamoto kubwa katika uongozi wako ndani ya kwaya? Hii unaona kabisa hii kwangu ni shida ama hii katika kwaya ni shida? Yes.
Changamoto katika kwaya zipo nyingi.
Ambayo inakutatiza, yani unasema hii imenifika hapa.
Kwa sababu tunaongoza kwaya sio kwa sababu, sio vile kama anavyofikiria mimi kibinadamu zaidi.
Yes.
Tunaongoza kwaya huku tukimuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kiongozi wa kwanza wa hii kwaya.
Ni kweli, lakini tuko tofauti mwenyekiti, subiri usitake kunikwepa swali langu.
Kwa hiyo kama mimi, asante. Ndio.
Sisi tuko tofauti hapa, si ndio jamani eh? Kila mtu yuko na tabia zake, kila mtu ana jinsi alivyolelewa huko kwao. Hapa tumekutana tu tunamwimbia Mungu katika roho na kweli, lakini huwezi kumbadilisha mtu yani ile moja kwa moja ile.
Ndio.
Ipi kwako ni shida ndani ya kwaya?
Changamoto inaweza ikatokea baadhi sana, labda ni nidhamu kwa kifupi.
Okay.
Kama walivyosema kwamba hatujalelewa kwenye familia moja na tumetoka katika familia tofauti na makuzi ni tofauti.
Hatufanani, yes, yes. Okay.
Hivyo kama kwaya tunaweza tukawa na kanuni zetu za kwaya, labda muda mazoezi kuja muda huo hapa. Kwa hiyo utatokea mtu kama vile labda anachelewa kutokana na changamoto zake za majukumu ya kikazi au na vile, lakini kama kwenye kanuni zenu mnaambizana mfike saa 10, kuna mwingine anakuja saa 11, saa 12 kasoro hivi, hiyo inaweza ikawa changamoto.
Okay. Okay. Umejaribu kutafuta suluhu katika changamoto hiyo?
Nimejaribu kutafuta.
Imekuwaje?
Haina mafanikio kwa sababu tumesema ni kundi la Mwenyezi Mungu na lengo kuu wote tuwakaribishe ili waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa changamoto tumeangalia muda ambao kila mmoja anaweza akawa anapata muda ili kutokuwakwaza watu wengine, tukafanya jambo kwa pamoja, mazoezi kwa pamoja.
Kwa kushiriki, okay. Okay.
Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye anatutazama, anaweza siku akawahitaji katika tukio lolote, yawezekana ni harusi, nataka niimbiwe na kwaya Bikira Maria Mpalizwa wa Mbinguni. Nambari yenu ya simu anawapataje? Ungetaja nambari ya simu ambayo anaweza akapiga akaipata kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa wa Mbinguni.
Okay, tuna namba ya simu 0717 59 26 69. Hiyo namba ukipiga basi unawapata Bikira Maria au kwaya ya BMM Buza kwa ajili ya kuweza kutoa huduma popote pale Tanzania na nje ya Tanzania.
We, makofi kwa yake mwenyekiti jamani.
Ndio.
Ndani ya Tanzania?
Na ndani na nje ya Tanzania.
Mmeshawahi kutoka nje ya Tanzania? Bado. Basi safari zinakuja hizo jamani, pokeeni. Oh, mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, nikutakia utume mwema.
Asante. Asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Makofi kwa mwenyekiti jamani. Mwenyekiti tunaye? Tunaye. Mwenyekiti tunaye? Tunaye. Na mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, nikirejea tunaendelea na burudani zaidi ya Kristo Mfufuka. Usiondoke kwenye runinga yako.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapoharibika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Napenda kuuliza swali hili, Biblia ni nini?
Mstari wa kwanza hadi wa 14. Mfundishe mtoto dini.
Eka hii nanili mota kwa ajili ya.
Nakuita mwanangu njoo, njoo nikutume, njoo uwe mtumishi wangu, njoo nikutume, uende duniani kote, njoo nikutume, ukalitangaze neno langu, njoo nikutume, kwa ndugu zako, njoo nikutume, ukapeleke habari njema.
Sauti Live.
Na mtazamaji wa Sauti Live, nimerejea tena, na kama nilivyokujuza hapo awali, nipo katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Buza, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na kwaya ambayo tunafurahi nayo leo tukiendeleza shangwe za Pasaka ni kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, wenyewe wanajiita kwa kifupi BMM Buza. Nikusihi usiondoke pembeni ya runinga yako, tuendelee kutafakari kwa pamoja ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo kupitia nyimbo nzuri kutoka kwa kwaya hii. Lakini kumbuka, kwa maoni na ushauri unaweza ukatutumia kupitia nambari ambayo inapita chini ya runinga yako ambayo ni 0742773444. Ni 0742773442. Tafadhali usipige, unaweza ukatutumia maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Tunaendelea kufanya shangwe za Kristo Mfufuka na ni kwaya ya BMM Buza. Hebu twende tusikie tena sauti nzuri kutoka kwao.
Jiwe kuu la pembeni, jiwe walilokataa waashi, ni jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Mungu ndiye alifanya jambo hili, nalo ni la ajabu sana kwetu. Jiwe walilokataa waashi ni jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilokataa waashi ni jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hii ndiyo siku aliyofanya Bwana Mungu, nasi tushangilie kwa furaha. Jiwe walilokataa waashi ni jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilokataa waashi ni jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sikilizeni malaika wa mbingu wanaimba kwa furaha, haleluya, kwa furaha, na sisi tuimbe haleluya, haleluya, na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana. Kuwa uzima aliyekufa amefufuka, uzima umeshinda mauti. Sikilizeni malaika wa mbingu wanaimba kwa furaha, haleluya, kwa furaha, na sisi tuimbe haleluya, haleluya, na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana. Twajua Kristo amefufuka, amemshindaji kweli milele hata milele. Sikilizeni malaika wa mbingu wanaimba kwa furaha, haleluya, kwa furaha, na sisi tuimbe
Sana wapendwa, katika roho na kweli Kristo amefufuka. Vigelegele basi jamani na nyie. Na mtazamaji unatazama Sauti Live na ni kwaya ya BMM Buza, sio Yombo Vituka, hapana. Hawa ni BMM Buza ndio tunaoendelea kufanya shangwe za Kristo mfufuka. Unatazama Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana mtazamaji, tuendelee na shangwe hizi kwa siku 50. Bado muda tunao wa kuendelea kufanya shangwe. Jiwe lile likataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Shangwe za Kristo mfufuka. Haya, mimi nimefurahi sana kuwa na BMM Buza, lakini ndani ya kwaya hii tunaye mtawa jamani. Makofi kwake mtawa. Mtawa, karibu tuzungumze kidogo jamani. Makofi kwake sister. Njoo basi sister jamani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sogelea hapa maiki kidogo.
Asante.
Unaitwa sister nani?
Naitwa Sister Clara Maria Malkia Matumaini.
Wa shirika? We, hongera kwanza kwa kuimba vizuri. Sauti ya kwanza nimeisikia nzuri.
Asante. Nashukuru.
Makofi kwake sister jamani. Lini umeanza kuimba sister?
Kwa hapa Mbuza nimejiunga na kwaya ya Mtakatifu Mpalizo wa Maria ndio mwaka 2021, lakini kutokea kwetu Kenya huu ni mwaka wangu wa 30 nikiwa mwana kwaya.
Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Ah, okay, kwa miaka 3. Ah. We, makofi kwake sister. Mwaka wa 30 ukiwa mwanakwaya.
Ndio.
Hebu tuambie, wewe ni mtawa na ndani ya kwaya unakutana na watu tofauti tofauti. Unawezaje kuendwa hali hizi na wewe ushazoea kuwa na wenzako huko, lakini ukija huku unakutana na watu wengine tofauti?
Nashukuru sana katika kwaya yangu ya hapa Mbuza, sijaona changamoto. Watu niliokutana nao sasa kwa kwaya yangu ni watu wanaoelewa na ni kwaya iliyojipanga vizuri.
Okay. Okay.
Tumeweza kwenda matukio tofauti tofauti wakati wa kufanya shooting za nyimbo.
We. Okay.
Nashukuru sana tumeifanya vizuri. Kwa hivyo sijaweza kupitia changamoto kubwa kupitia kwao, na tumeweza kuongea na wao.
Okay.
Mtu akiwa na shida tofauti anataka kuongea na mimi, tumeweza kuongea kwa vizuri na tukatatua mambo, na sijaona wakiwa na changamoto kubwa.
We, makofi kwake sister jamani. Kuna tofauti gani kati ya kwaya za Kenya ambazo umeshaziimbia na kwaya hii ya BMM Buza? Unaona tofauti gani kwako?
Hamna tofauti kubwa. Tofauti kidogo iliyopo katika kwaya zetu za Kenya, unapata katika kwaya, tuseme kwa mfano kati ya misa, unapata misa ya kwanza kwaya wanaimba kwa Kiingereza nyimbo zao zote.
Okay.
Misa ya pili ya saa 3 unapata ni nyimbo zote ni za Kiswahili, na misa ya tatu unapata ni misa ya Kilugha. Kwa hivyo unapata hiyo ndio tu tofauti ya kwaya za huku na kwaya za kwetu.
Okay. Okay.
Ndio.
La mwisho sister, watawa mko na majukumu yenu mengi hususan ya kuliombea kanisa.
Ndio.
Unapata muda mzuri kweli wa kushiriki mazoezi na wenzako?
Kweli muda ni changamoto, lakini sababu nipo hapa, nyimbo zingine wanasikiliza tu wakiwa kwenye compound na mimi nipo kwenye majukumu yangu.
We, umetisha sana.
Lakini nikipata muda najiunga na wao.
Aha.
Ndio.
Basi natamani tusikie sauti yako kidogo, hata mtazamaji kule Mary, mwambie sister aimbe kidogo. Kidogo, wimbo wote tu kidogo tusikie sauti yako sister.
Bwana Yesu kafufuka, tumwimbie kwa furaha, haleluya. Bwana Yesu kafufuka, tumwimbie kwa furaha, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kweli Yesu kafufuka asubuhi na mapema, haleluya.
Makofi mengi kwake sister.
Bwana Yesu kafufuka, tumwimbie kwa furaha, haleluya.
Wow. Sister, mimi nikushukuru sana, nikutakia utume mwema. Amina, asante sana. Haya, na mtazamaji, tunamwimbia Mungu, lakini pia tukiendelea na shughuli zetu nyingine, hakuna kukwazika jamani, si ndio? Kuimba ni raha eh? Kuimba ni raha eh? Haya, mtazamaji, tunakwenda kusikia tena sauti nzuri kutoka kwa kwaya hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni BMM. Lakini kwa sasa Tunakwenda kusikia hizi sauti zao nzuri kupitia albamu yao ile ambayo mwenyekiti alitujuza hapo nyuma, si ndio jamani eh? Mpate kuona kile ambacho wamekifanya BMM Buza. Twende tutazame.
Katika unyonge wangu umenishika mkono, hujaniacha japo najua wazi mimi ni mdhambi Bwana. Kweli wewe Mungu ni mwingi wa huruma. Katika unyonge wangu umenishika mkono, hujaniacha japo najua wazi mimi ni mdhambi Bwana. Kweli wewe Mungu ni mwingi wa huruma. Matendo yako e Mungu yananifariji sana. Mungu wa huruma na haki. Matendo yako e Mungu yananifariji sana. Mungu wa huruma na haki. Nimeuona wema wako Mungu wangu, na mimi sitakuacha, e Mungu wangu mwema, nitakusifu milele na milele. Katika unyonge wangu umenishika mkono, hujaniacha japo najua wazi mimi ni mdhambi Bwana. Kweli wewe Mungu ni mwingi wa huruma. Katika unyonge wangu umenishika mkono, hujaniacha japo najua wazi mimi ni mdhambi Bwana. Kweli wewe Mungu ni mwingi wa huruma. Matendo yako e Mungu yananifariji sana. Mungu wa huruma na haki. Matendo yako e Mungu yananifariji sana. Mungu wa huruma na haki. Wakati wa shida umekuwa faraja, umenificha chini ya mabawa zako, e Mungu, nitakusifu milele na milele. Katika unyonge wangu umenishika mkono, hujaniacha japo najua wazi mimi ni mdhambi Mkono, hujaniacha japo najua wazi mimi ni mdhambi Bwana. Kweli wewe Mungu ni mwingi wa huruma. Matendo yako e Mungu yananifariji sana. Mungu wa huruma na haki. Matendo yako e Mungu yananifariji sana. Mungu wa huruma na haki.
Upendo wako Mungu kweli hauna kipimo.
Milele wewe ni wa kuabudiwa.
Nitayasimulia yote ulonitendea.
Milele wewe ni wa kuabudiwa.
Mimi na nyumba yangu tutakusifu milele.
Milele wewe ni wa kuabudiwa. Pokea sifa kutoka kinywani mwangu na kushukuru, asante. Pokea sifa kutoka kinywani mwangu na kushukuru, asante. Pokea sifa kutoka kinywani mwangu na kushukuru, asante. Maisha ya mwanadamu ni kama maua ya kondeni ambayo huchanua na kunyauka. Maisha ya mwanadamu ni kama majani ya mmea ambayo hukauka na kuanguka. E Mungu wangu, nikumbushe, nitakufa, nitaiacha na vitu vyote nilivyo navyo, niyaishi ya kupendezayo, ili nifike kwako. E Mungu wangu, nikumbushe, nitakufa, nitaiacha na vitu vyote nilivyo navyo, niyaishi ya kupendezayo, ili nifike kwako.
Nijalie hekima Mungu wangu, nisiwe mtu wa majigambo na majivuno. Yote ulionikirimia wewe, niyatende kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Maisha ya mwanadamu ni kama maua ya kondeni ambayo huchanua na kunyauka. Maisha ya mwanadamu ni kama majani ya mmea Hukauka na kuanguka. E Mungu wangu nikumbushe, nitakufa, nitaiacha na vitu vyote nilivyo navyo, niyaishi ya kupendezayo ili nifike kwako. E Mungu wangu nikumbushe, nitakufa, nitaiacha na vitu vyote nilivyo navyo, niyaishi ya kupendezayo ili nifike kwako.
Uvumilivu, unyenyekevu, utii na upendo viniongoze siku zote za uhai wangu.
Nivumilie, ninyenyekee, niwe mtii kwa wote. Nivumilie, ninyenyekee, niwe mtii kwa wote. Maisha ya mwanadamu ni kama maua ya kondeni ambayo huchanua na kunyauka. Maisha ya mwanadamu ni kama majani ya mmea ambayo hukauka na kuanguka. E Mungu wangu nikumbushe, nitakufa, nitaiacha na vitu vyote nilivyo navyo, niyaishi ya kupendezayo ili nifike kwako. E Mungu wangu nikumbushe, nitakufa, nitaiacha na vitu vyote nilivyo navyo, niyaishi ya kupendezayo ili nifike kwako.
Sauti Live.
Na mtazamaji, hii ni Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, na niko katika viwanja vya parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Buza, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, na kwaya ambayo tunafanya nayo shangwe katika Sauti Live siku ya leo ni kwaya ya BMM Buza. Tumeweza kusikia BMM Yombo Vituka? Hapana, leo tuko na BMM Buza, ndio tunaendelea kufanya nao shangwe za Pasaka. Jamani, shangwe za Pasaka! Haya, mtazamaji, tunakwenda tena mara baada ya kupata kutazama kazi zao ambayo ni albamu yao mpya kabisa hiyo. Imetoka mwaka jana eh? Mwaka jana eh? Inaitwaje? Maisha ya Mwanadamu, na inapatikana katika akaunti yao ya YouTube. Ukiandika BMM Buza unaweza kutazama kazi zao vizuri kabisa, ili kuhakikisha kazi hii ya uinjilishaji kupitia kwaya hii ya BMM Buza inasonga mbele. Hakikisha basi unaingia kwenye akaunti yao, lakini pia unaweza kuwapata kwenye Facebook, mpo kwa jina hilo hilo, Instagram. Haya, mtazamaji, kama ulivyosikia wenyewe, kuingia katika social media zao unapata kutazama kazi nzuri ambayo imefanywa na kwaya hii ya BMM Buza. Wakati huu tunakwenda tena kupata kusikia sauti nzuri, nyimbo nzuri za Pasaka kutoka kwaya hii ya BMM Buza. Karibuni.
Siku ya tatu malaika wa Bwana akamwambia Maria, Bwana amefufuka. Chereko, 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 Bwana amefufuka. Chereko, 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 Bwana amefufuka.
Amefufuka.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kristo amefufuka. Mimi nataka kusikia zile shangwe za Buza, nataka nisikie vibe anaita, si ndio? La Buza nilisikia hapo. Kristo amefufuka. Kama hizo ndio shangwe za Buza hizo. Mtazamaji, mimi hapa nimemwona shoga yangu wa kitambo kidogo. Mtazamaji wa television Tumaini, yani hii sura sio ngeni sana, si ndio? Hebu njoo hapa basi jamani, shoga yangu. Nikasema nakufananisha au ndo wewe?
Ndio mimi.
Ndo wewe. Ongera, kumbe na huku upo.
Nipo mamangu kabisa.
We, jina lako kwa faida ya mtazamaji?
Jina langu naitwa Priska Mlakitego.
Mlakitego. Kwa hiyo mbali na sanaa unayoifanya ya vichekesho pia na ni mwimbaji kabisa.
Ni mwimbaji halisi.
Lini umeanza kuimba?
Kwa kweli mimi nimeanza kuimba nikiwa na umri wa miaka 12, ningali mdogo.
Shoga yangu.
Huko kwetu kijijini Msata, wilaya ya Bagamoyo, Chalinze.
Wapi huko? Msata Chalinze. Okay, hongera sana.
Asante.
Katika hii kwaya bila shaka huyu ndo mama yetu, si ndio au? Au wapo wengine?
Wapo.
We, maana hii kwaya ni mchanganyiko naona eh? Naona kuna vijana sana, kuna wakati, kuna hivyo, si ndio eh? Hongereni sana, jipigeni makofi jamani. Sauti ya ngapi unaimba?
Naimba sauti ya pili.
Sauti ya pili. Basi nisikie sauti yako alau kwa uchache. Wimbo wote ule ambao unajua hapa nikiimba sauti ya pili nakuwa vizuri zaidi. Karibu.
Haya, ngoja nikumbuke.
Ukumbuke wimbo shoga yangu. Hebu mkumbusheni wimbo. Mara hii shoga umesahau wimbo. Maisha? Maisha ya mwanadamu nimeambiwa.
Maisha ya mwanadamu ni kama maua ya kondeni ambayo huchanua na kunyauka. Maisha ya mwanadamu ni kama majani ya mmea ambayo hukauka na kuanguka.
We, makofi kwake jamani. Mtazamaji wa television Tumaini, kama una kumbukumbu, mama yangu hapa ni mmoja kati ya waigizaji wa kundi lilikuwa linaitwa Doti Ustaarabu, ambayo Mama Majanga.
Doti Ustaarabu, nikijulikana kama Mama Majanga.
We, hilo jina nalo changamoto. Alikuwa akijulikana kama Mama Majanga. Kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia kipindi cha nyuma kidogo hivi, Tumaini TV, watapata kukumbuka kwa hiki ninachokisema. Lakini Mungu ni mwema, mbali na shughuli nyingine, mama bado anamwimbia Mungu katika roho na kweli. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu jamani.
Amina.
Makofi mengi kwake.
Amina. Nitaimba mpaka na mkongoja.
We,
Mungu ndo anajua hapa, akisema basi basi.
hebu rudia tena, utaimba?
Nitaimba mpaka natembea na mkongoja mpaka Mungu mwenyewe aseme hapa basi basi.
Ehe. Makofi kwake mama. Haya, wewe kijana ambaye uko na sauti yako unaona shida hata kumwimbia Mungu. Sawa usiende kwaya, lakini hata ukiwa kanisani unashindwa hata kufungua mdomo. Mama anasema yeye ataimba mpaka na mkongoja, si ndio eh?
Ndiyo.
Haya, mimi nikushukuru mama, niendelee kukutakia kila lililo jema. Sasa vipi kazi zile umeacha?
Aya, asante mama. Kazi zipi?
Zile za unaniliu Doti Ustaarabu kule.
Tumepumzika kidogo, lakini nipo kama kawaida.
Hongera sana.
Amina, asante.
Asante sana.
Aya.
Ila nikuulize swali la mwisho mamangu.
Aya, niuliza.
Faida gani unaipata ukiwa kwenye kwaya?
Kwanza faida ya kwanza ninayoipata, kwanza najiona kama bado kijana.
We. Bado unalipa mamangu, uko vizuri.
Ehe. Na bado kijana. Pili, faida ninayoipata, mfano nikiwa na mawazo nyumbani huko, lakini nikifika pale kwenye mlango mawazo yameisha.
We. Kumbe kwaya inaondoa stress eh?
Tena kabisa.
Basi na mimi nitakuja ise.
Karibu sana.
Kama mambo yenyewe ndo hayo, nitakuja BMM Buza.
Karibu. Karibu mamangu. Karibu kabisa.
Aya, asante.
Tunakukaribisha kwa roho moja.
Amina.
Haya, karibu sana.
Makofi kwake mama. Asante mama.
Haya, asante.
Na mtazamaji wa Sauti Live, ni shangwe za Pasaka bado zinaendelea katika viwanja hivi vya parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Buza, na hii ni kwaya ya BMM Buza, sio ya Mbovutuka, hapana, ni kwaya ya BMM Buza, na tunaendelea kufurahi na kufanya shangwe, lakini kubwa tukiendelea kuhakikisha utume huu wa uimbaji unasimama, yani injili inafika kupitia utume huu wa uimbaji popote pale unapoendelea kutazama matangazo yetu kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi ambayo inapita chini ya runinga yako ambayo ni 0742 773 444. Tafadhali unatuma ujumbe wako, usitupigie, lakini tuma ujumbe wako na tutaweza kusoma vizuri. Lakini katika kwaya hii pia walimu wapo na wanaendelea kufanya vizuri kuhakikisha utume wa uimbaji ndani ya parokia ya Buza unasonga mbele. Walimu mpo jamani? Walimu mpo? Makofi kwa walimu jamani. Basi walau watazamaji waweze kuwatambua walimu ambao wanahakikisha wanakwaya hawa wanaimba vizuri. Walimu wa kwaya ya BMM Buza, karibuni. We. Mwalimu sogea, sogea mwalimu. Walimu vijana sana jamani. Sasa mama Majanga kwani unaweza kumfokea huyo? Akikosea inakuwaje? Hebu njoo. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Jina lako?
Naitwa Patrick Valentino Raimo.
Patrick Valentino Diamond, mwalimu wa kwaya BMM Buza.
Eh.
Naona bado ni kijana sana Raymond.
Eh.
Lakini kuna mama zako hapa, kuna dada zako, kuna sister kule mtaa, lakini inakuwaje sasa mama amekosea pale? Hivi unaweza hata kumfokea mama, kwa mfano mama Majanga.
Kumpokea? Ah, si namuelekeza.
Unamwelekeza kitaratibu.
Akiona pale akosea namuelekeza kiutaratibu anaelewa.
Kweli mama Majanga?
Eh.
Sherehe msumeno. Mwalimu, mwalimu, kanuni na taratibu zinafuatwa. Aha, asante sana. Mwalimu mwingine?
Naam.
Jina lako mwalimu?
Kwa majina naitwa Machia Filimon Musa.
Mwalimu wa kwaya BMM Buza.
Ni mwalimu kiongozi wa kwaya BMM Buza, mwenyekiti msaidizi.
Mwalimu kiongozi na mwenyekiti msaidizi. Mko walimu wangapi? Watatu, si ndio?
Kwa tatu.
Kuna swala la ubinafsi linazungumzwa sana kwenye kwaya kwa walimu. Vipi katika kwaya yetu ya BMM Buza?
Ndio.
Hali ipo?
Kiukweli sisi labda kwa sababu ni vijana hatupendi kuwekeana miguu ya majini kwanza tukiwa vijana ya majini.
Miguu ya nini? Ndio miguu gani hiyo ndugu yangu? Miguu ya nini?
Miguu ile ya unafiki, miguu ya kumzuia vikwazo mtu asisonge mbele.
Ah, hapo sawa. Yes.
Hapa tunajitahidi kwamba hata walimu wenzangu kama unaona mimi ndo kijana mkubwa kidogo na wazidi
Malizia mwalimu, malizia.
wakiwa wana labda kama amekuja na wimbo anahitaji tuufundishe kwenye kwaya, tunaufundisha.
Okay.
Hata hivyo hivyo pia hata kwenye kinanda tuna kila mtu apige kulingana na anavyoweza, na kama aki-improve zaidi mazoezi amefanya vizuri, basi anapiga misa nzima.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Hongereni sana. Bado tuna mwalimu mwingine hapo. Karibu.
Asante.
Mwalimu nani?
Kwa majina naitwa Patrick Camillus Siumwe, mwalimu BMM.
Mbona mwalimu wewe mpole sana? Kwani unaweza kuwafundisha jamani mzee jamani? Au nyewe mnaonaje? Ndivyo alivyo? Wewe mbona mpole hivyo? Kwa hiyo unafundishaje mwalimu? Hivyo hivyo.
Kufundisha unafundisha ndio hivyo hivyo.
Ila nakuona mtaratibu sana eh. Au mimi ni mwana vibaya? Profesa. We, heshima yako. Haya jamani, tuwashangilie walimu. Mwalimu, mimi naendelea kuwatakia kazi njema.
Amina.
Muendelee kumwimbia Bwana katika roho na kweli.
Amina.
Ushirikiano ndio kitu kizuri, si ndio?
Amina.
Kuhakikisha kwaya inasimama, inasonga mbele.
Sawa.
Asanteni sana.
Asante sana.
Haya. Naam, mtazamaji, Mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa muda wako, asante kwa kuichagua Sauti Live. Nimefika tamati wakati huu. Niwashukuru sana wanakwaya wa BMM Buza, jamani, shangwe nyingi kwenu. Haya, niwashukuru pia wenzangu ambao wamehakikisha matangazo haya na kufikia vyema hapo ulipo, akiwepo Waziri Suka pamoja naye Simon Peter. Asanteni sana, bila kumsahau mrusha matangazo kwa siku ya leo. Mimi jina langu ni Mary binti wa Yuda, lakini bado najua hapo mnasema bado wimbo mmoja wajauimba Bwana wa Pasaka. Jamani, si mnaujua wimbo gani? Haleluya kuu bwana. Haya, wanasema tujaisikia haleluya kuu kutoka Buza. Wanataka kusikia haleluya kuu kutoka Buza. Mpo tayari? Mpo tayari? Haya, mtazamaji, sasa tunatamatisha na haleluya kuu. Niseme endelea kutazama Tumaini TV, endelea kuipa nafsi yako tumaini. Mimi ni Mary binti wa Yuda, mmoja tu. Asante na Mungu akubariki.
Haleluya, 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 haleluya.
Live.